Mheshimiwa Mufti wa Jamii, Mheshimiwa kiongozi wa FIMEBU, Mheshimiwa Dakta, ndugu zangu mashehe, nianze kwa kusema hivi: Mzee Mufti, nizoee na labda umenizoea kufika nyuma yako kwenye vikao kama hivi, si tabia yangu, bali sio nyuma yako au nyuma yenu, lakini hata pawepo mwengine yeyote yule, mada yangu 4 kamili, basi huwa nafika kabla ya mada kwa dakika 10, mimi nilikushafika. Hiyo ni kawaida, nimezoeleka. Lakini leo kumekuja mukhalafa kwa hili limezungumzwa. Huyu amezungumza Imamu Kanjali, ndiyo yule ambaye kazungumza Ustadh Sulaiman, ndiyo huyo. Na mimi kule hospitali ndio nimetoa namba za Sulaiman, wameniambia tunaweza pata namba za Imam. Ni mimi shekhe nilitoa namba yako. Tulikuwa pale kushughulikia namna gani tatoa mwili wa dada pale Kiraa, lakini nikatoka bado halijafaulu. Siku yenyewe leo inajulikana, kwa hiyo wahusika wakawa bado wana itwa na hawajaripoti bado. Allah aweke wepesi kwa hilo. Hilo limenifanya kidogo kuchelewa. Niingie ndani ya mada. Nilivyosoma kikao kimeandaliwa na akina nani, nikaona kuna kitu shangazi nipe nasaha, shangazi nipe nasaha. Imam Kanjali, nilisumbuka kidogo, nilikaa na tafiti hivi naweza kwenda kutoa mada kuna kuaga shangazi mwanamume, hilo lilinisumbua. Sijazoea kusikia shangazi mwanamume, lakini nikarudi nyuma kwenye malezi tumelelewa na wazee wetu, nikapata bahati ya suluhisho. Tumeleleka na baadhi ya dada zangu akiwemo dada yangu Mama Sifa maarufu. Si vibaya kumtaja mtu kwenye mambo kama haya ya kheri, mke wa Haji Mateso yule tumekuwa naye nyumbani. Kwa hiyo mama yangu ni shangazi yake, wakawa na tabia, sabuni iko wapi wewe? Sabuni iko adabuni na shangazi mwanaume. Hilo likanisaidia kupata jibu, kumbe panakuwaga shangazi mwanamume, acha niende. Shangazi nipe nasaha. Mada malezi bora ya msichana wa Kiislamu na wajibu wa mzazi katika malezi hayo. Mimi ni waombe waandalizi, samahani, tumuache mzazi alale, tumuache huyo mzazi, wajibu wa mzazi alale. Mzazi amefeli kwa kiasi kikubwa, mzazi kimalezi amefeli kwa kiasi kikubwa. Wapo wazazi alhamdulillah wanajisimama yeko bado wako vizuri, lakini kawaida, chukua darasa lina mwalimu hilo, huyo mwalimu ana wanafunzi 20 kwenye mitihani wamefaulu mitihani wanafunzi wawili, 18 wamefeli. Inaitwa darasa zima la huyu mwalimu kafeli, kwa sababu pasenti ambayo imefanya vizuri ni ndogo. Kwa hiyo mwalimu anachukuliwa kafanya nini? Kafeli. Kwa hiyo tunasema pasenti ya majumba mengi kwa wazazi kuhusu malezi imefeli sana. Tumwombe Mwenyezi Mungu salama. Kwa hiyo mimi nasema mzazi tumwache kwanza hivyo, twende na huyu binti, malezi bora ya binti wa Kiislamu ndio tunakwenda na huyu binti. Kabla sijaingia ndani ya mada vilivyo, niseme binti yangu ambaye ndiyo umelengwa kwa kupewa kadi taarifa rasmi kuja kudiriki kikao hiki, nasaha yangu ya kwanza ichukue. Hawa wamejiita mashangazi, wakumbatie sana, watafute sana, na usingoji tu vikao na nini viitishwe. Wakati fulani nje kabisa vikao, kuwa mjanja, watafute sana, kapate nasaha zao sana, kaa karibu yao sana, utatembea vizuri. Hawa mabinti waombeeni dua, waombeeni sana dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu wamechukua jukumu ambalo ndio yule nimesema tumuache alale, ameliacha hivyo, wao wakaviokota. Dunia inakwenda pabaya, mabinti wetu wanakwenda nani hivi na hivi, dunia inawalenga wao. Kumbe Tusiwaache hivyo, acha tuwaokote, tuwabebe. Unaona, wamechukua kitu ambacho kimetupwa, kimetupiliwa, wao wakachukua kukibeba. Waombeeni sana dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wamechukua kitu ambacho katika malezi yuko mtu anamwitaga murabbi. Huyu mtu analipwa mapesa, ulimwengu wa malezi analipwa mapesa. Manake mtoto anafikia umri fulani, anamchukua mtoto anampeleka hapo kwenda kujisajilisha, kumsajilisha mtoto wangu pale. Kisha mzazi anafahamisha, anataka mwanangu awe hivi, awe hivi, asome hivi na nini na vile, azingatie haya. Yule ana nani, wanakubaliana na analipwa mapesa. Lakini hawa wamechukua ile jukumu, tena sio kuja kuombwa, wao ndio wakakuombeni, jamani, njoni tukusaidieni. Wamefanya kitu kizuri. Ulimwengu mwingine wanakilipia mapesa. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Mwenyezi Mungu awe mbele katika kutembeza gurudumu ili liweze kuleta mafaa zaidi. Kwa hiyo mabinti, bado nipo hapo, waombeeni sana dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Unaona, makasisi hawa tunaita wa kanisa, kuna kauli yao wanasema hivi: nipe mwanao ambaye hajapitisha umri wa miaka 7, yuko chini ya 7 huko, niletee naye, halafu nimgeuze gisi we unavyotaka awe. Unaona makasisi hao, nipe mwanao chini ya umri wa miaka 7, unambie unavyotaka aje kuwa, mimi nitakutengenezea unavyotaka awe. Haya maneno yana hekima ndani yake, manake kule chini bado mtoto mdogo unaweza kumweka unavyotaka ende na ukafaulu. Hawa mashangazi wamechukua kazi kubwa kumchukua mtu tayari zaidi ya miaka 7, we unadhania watapambana na madogo? Ndio maana nimesema waombeeni dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Zaidi ya miaka 7 amekwisha kuwa na mengi kule nyumbani, malezi walighafilika kabisa, huyu binti hayupo kwenye ulimwengu wa Kiislamu, hayupo. Wao wakamuokota wakamshika mkono, njoo twende. Kazi kubwa ni kuwaombea dua gurudumu ili walitembeze salama, sio kazi nyepesi. Mabinti, jukumu hili kama nimevyofahamisha, wanakukusudieni na kulenga kheri kwenu, kheri kwenu. Allah subhanahu wa ta'ala kufikisheni kuzipata kheri hizo. Malengo watakuwa wanakusudia kufikishieni kwa yule binti ambaye saa zote kipenzi na rafiki wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiyo malengo, saa zote kipenzi na rafiki wa Allah, binti ambaye bado ni binti, lakini ukimtazama wanaweza kumwita mama kwa sababu yuko sawa, hafanani fanani na mabinti, kama vile mtu mzima namna amevyojichukua. Hii ni fahari na ni sifa nzuri kwa binti. Unaona, ndio wanakusudia kulenga huko, kukufikisheni huko, kujikuta binti alhamdulillah yuko karibu na Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala. Nikupeni kisa kimoja. Nikiwa bado shuleni, tumekaa shuleni, mhadhiri siku hiyo ni mzee namkumbuka, anaitwa Al-Ghunaimani, Saleh Al-Ghunaimani. Huyo mzee anatufundisha mada ya aqida, tauhidi. Alikuwa mzee tauhidi anaifundisha, na ukimuona unaona ananuka harufu ya tauhidi. Hapana tauhidi alafu ukimtazama mtu hafanani na ile tauhidi. Hapana, Al-Ghunaiman ananuka harufu ya tauhidi. Anaingia darasani kutoa muhadhara wake wa mada ya aqida tauhidi. Alianza mada yake, mzee anakwenda mwanzo kabisa, ndio ulimwengu unaingia ndani ya simu za mkononi. Huku kwetu labda hazijafika, na ule ulimwengu Saudia ndio umeendelea, bado wana simu ambayo leo hata akidondosha mtu unamkimbilia, unamwambia umeangusha simu, kwa sababu sio biashara. Vile vigogo vya simu nzito sana kubwa, ndio mzee ameiweka mfukoni. Simu yake hii alikuwa ameiweka ringi ya simu, akimwita inasema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Nakumbuka hiyo ndio ilikuwa simu ya mzee Al-Ghunaimani.
Yuko anatembeza chaki yake kwenye ubao, simu inaita mfukoni, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Mzee akatutazama, ameishika simu bado inaita, akatuambia, wanangu, jamia kama inanilipa pesa ni kuja kuwasomesha, alafu simu inaita kwa mambo yangu ya nyumbani, mnaniruhusu niitike? Maana wazee yani unatizama wasema hao wazee, mnaniruhusu niitike? Kwa sababu mimi sijaruhusiwa, si sheria kwangu kuzungumza kitu kinyume na kazi yenu. Nimekuja jamia na naajiriwa kwa ajili yenu, hii ni fursa yenu, nipeni ruhusa niitike. Wanafunzi unaona, umetoka Afrika, duniani kuna mambo mengi. Mzee kwanza mnamuona ndio wa ajabu, itika isizimike, itika. Mzee akaitika, naam naam, subhanallah, la ilaha illa Allah, la haula wala quwwata illa billah. Naam. Lakini tunasikia sauti ya mama ndio anazungumza mwenye simu. Mzee kuitika kwake ni masikitiko matupu, lakini mle ndani ya simu akatamka neno na kusema Salma maujuda, hai tayib, quli laha, hey, afanye hivi na hivi na hivi na hivi. Maana Salma maujuda, Salma yupo. Ule mama kule anaitika, akaambia mwambie afanye kadha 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 kadha. Mzee akarudisha simu kaweka mfukoni. Kisaikolojia mnamtazama mzee kwenye uso, sio kama yule alivyoanza kusomesha. Kabla muhadhara wake haujamalizika, simu ile inaita la ilaha illallah, la ilaha illallah. Mzee akatomba tena ruhusa, mzee itika. Mzee akaitika. Matokeo ikawa lugha ni tofauti na ile ya mwanzo. Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillah, alhamdulillah, Allahu akbar, alhamdulillah. Mzee amefurahi. Simu ikaata, kaweka simu yake mfukoni. Wanafunzi unajua ni wachokonoaji wazuri, wakamchokonoa mzee. Kabla hujaendelea mzee, mwanzo umeitika simu kwa masikitiko sana, alafu nyuma hivi sijui kulikuwa nini. Mwanafunzi mmoja akachokonoa, wengine unaona wanamuunga mkono huyu, maanake wanataka kujua naam, naam. Hata nani mzee akasema, acha nikwambieni, yule aliniita alikuwa ni mama yenu, mama watoto wangu ndio aliniita mwanzo. Alikuwa ananiambia hivi, mume wangu, tumeshtushwa ghafla sehemu fulani barazani. Barazani, unaona ni baraza sehemu gani? Sio baraza barazani hapo Mageyo, barazani Madina. Unaona sehemu fulani kwenye pembe la nyumba, ndani barazani kumezuka siafu nyingi, siafu nyingi, rundo la siafu tunaziona tu ghafla ndani barazani. Kwa hiyo ndio alikuwa nipigia simu anifahamisha hilo tokeo nyumbani, ndio nikamwambia Salma yupo, akanambia Salma yupo. Nikamwambia mwite Salma, mwambie ainame kwa zile siafu, asome hivi na asome hivi na asome hivi, kisha aziambie sisi sio kawaida kuishi na nyie ndani ya nyumba, lakini siye waja wa Mungu na nyie waja wa Mungu. Tunakuombeni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu muondoke mkatafute sehemu nyingine za kuishi, mnatukosesha amani. Nikamwacha. Mama yenu ananipigia simu ya pili, ananiambia Salma alitekeleza na wale siafu, mzee huwezi amini, wote wameondoka. Unaona, wote wameondoka. Zingatia, wale siafu wote wameondoka, ndio mzee ile alhamdulillah, alhamdulillah, Allahu akbar. Maona malezi haya. Sasa jichukue, ni binti yetu sisi, kaziambie siafu ondokeni, ndio zimekwenda mpaka chini ya kitanda. Zimekuwa nyingi, sababu mdomo umehifadhi bongo flava, mdomo umehifadhi taarabu, mdomo una mambo marefu, ndio yale yamesemwa utesi, make mambo mengi, lugha zote za mapenzi na ufidhuli na ndio zimo mdomoni. Huu mdomo hauwezi kumbembeleza Allah subhanahu wa ta'ala. Salma maujuda, Salma yupo, mwambie Salma afanye kadha kadha kadha, inamie zile siafu aziambie, halafu mwachieni Allah. Unamwona mzee Al-Ghunaiman namna watu wamelea mabinti hawa, mashangazi wanatafuta kwenu, labda tufikie, tusifikie 100% huko, lakini angalau watu wamwone binti mashaallah mithalia, ana mfano, anasotwa kidole cha kupigiwa mfano. Ndio kinachokusudiwa mashangazi.
Akakupelekeni kwenye barabara nzuri ya Allah subhanahu wa ta'ala, barabara nzuri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Unaona, nimesema kule mwanzo, mzazi tumuache, amekwisha feli. Lugha yangu amekwisha feli, ichukue kwa maneno mafupi. Kuna kitu wanazoni walivaa miwani wakakitazama, wakakiita hadhihi madrasa Umaria, hii ni shule ya Umar, hii ndiyo shule ya Umar, Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu. Tukimzungumza Umar, tarjama yake ukimsoma unaona mzee wa ajabu. Masahaba wa vijijini kule wanafahamisha, wanasema tulikuwa tukija mjini kumtafuta Umar na wengine tumekuja kutoka vijijini hatujamuona, hatumjui, lakini tulikuwa tukiuliza Umar tunampata wapi kiongozi? Yuko fasi fulani. Lakini tukipewa alama zake wanakwambia sikiliza alama zake, hawakwambii kavaa kanzu ya move, kavaa hivi. Nyie mkipata bahati yuko na kundi la masahaba, lakini mkitaka kumjua na kumuona, adibuhu sabaa, mweke sawa kiadabu miaka mingine 7, amekwenda imekuwa 14. Umar akafahamisha, anasema wasahibuhu sabaa, amefikisha miaka 14, fanya naye kirafiki miaka mingine 7, kirafiki miaka 7 ya kudeka, miaka 7 ya adabu, miaka 7 ya kuwa rafiki yako. Wanazuoni wakafahamisha kama ni mtoto wa kiume basi baba fanya naye kirafiki, kuwa rafiki yako. Kama ni mtoto wa kike, mama fanya naye kirafiki, kuwa rafiki yako. Unaona, mpaka wanazuoni wa malezi hii madrasa ya Omar wakaitazama wakasema, hata wakati na hasa kuchunga sana wakati wa mwisho, riziki ya usiku mmechangia, kabla ya kulala, kile kirafiki wanamaliza na kile kirafiki chao kabla ya kulala. Unaona kirafiki, mama aweza jitupa kwenye chumba cha watoto mabinti zake wa kike, baba yuko kwenye chumba cha vijana wake wa kiume, tayari kila mmoja yuko huko, kuna mission yuko huko, lakini wanazungumza kama mtu na marafiki zake, ligala wanabadilishana na hivyo, anamaliza kwa message, anaacha nasaha, akiondoka kwenda kulala. Wanazoni wanasema hii message huwa inabaki mwenye ubongo kwa kasi sana kushinda kila kitu. Tumepita ndani ya masomo, mitihani kesho, yale mtu ameyadurusi usiku akalala amemaliza kwayo mpaka mndoto, labda anakuja na akiamka asubuhi bado yapo vizuri kuliko yale aliyodurusi kabla ya wiki ya mitihani yalikwenda. Wakasema kile mtu amelala nacho mwisho wa usiku kimejiseti vizuri ndani ya ubongo, kimekaa sawa. Unaona? Kwa hiyo mama yuko na mabinti zake, mzee yuko na vijana wake, wana nani huko. Unaona yale malezi nimesema wazazi walikwisha feli, tuwache hivyo, wanakwenda hivyo. Unaona, wanamaliza katika nani, kila mmoja anakwenda kuchukua nini? Kuchukua nafasi yake, kwa nafasi yake. Mzazi anakwenda anafuatilia mutabaa, maana anakwenda anafuatilia watoto wangu, wanangu wanatembea vipi. Ndio nikasema mzazi tumuache kisha feli, wanatembea vipi hawa? Meka na labda binti mnazungumza, unaona ni kijana kule, baba yuko anazungumza na vijana wake, na ghafla mjanja tu huyu baba simu, acha nimwite kidogo shekhe fulani, lakini simu yangu naona imeisha, inite hamna. Subhanallah, niazime simu yako mara moja. Simu ya vijana wake anaichukua, ana nani, unaona mle akenda mwenye option ya majina yako msimu, na labda ukashangazwa, unaona jina Sheikh Sompwe, kijana wako Sheikh Sompwe. Haya majina ndio yanatafutwa. Mimi nafinya Sheikh Sompwe, naita Sheikh Sompwe. Wewe utakuja kuitikwa na sauti la binti mzuri sana tena anaitika kwa jina Hani sijui hivi, ndo Sheikh Sompwe. Vijana wa leo. Kwa hiyo inakupa mwelekeo kuona kijana wangu anaelekea wapi, kijana wangu mwa hii dunia yuko wapi. Ndio pale nikasema haya wanazuoni wa kisasa wameyaweka ndani ya vitabu. Mzazi ukimtazama leo Na mafunzo ya malezi yaliyowekwa ndani ya vitabu alikwisha feli, na ndio haya majanga tunakwenda tunakumbana nayo. Wakafahamisha sahibu sabaa, fanya naye kirafiki miaka mingine 7. Wanazuoni wa malezi wakasema hii miaka 14 ukiweka 7 21, huyu Umar ni kweli almulham. Miaka ya hatari hii, miaka ya hatari 14 21, miaka inakwenda kwenye uenda wazimu, miaka ya hatari. Ndiyo miaka ambaye kama ni binti kama ni kijana wanaona mabadiliko ya mwili. Alikuwa na kaptula na anaona inabana, sasa mifupa inapanuka, mwili unakwenda kwengine, sauti ina chenchi, mambo yanakwenda mengine. Alikuwa ni binti, tumbo linaanza kuuma, tayari anayaona mabadiliko ya mama na hivyo na nini. Kama huna naye kirafiki, akipata mnasihi mbaya anaporomoka na mimba zisizotarajiwa zinakuja, kwa sababu mama alitupilia, hakuwa naye rafiki kumuonesha hatari zinakwenda, kumdhibiti na hivyo, ili miaka ivuke salama, ende salama. Hapo hatupo. Kwa hiyo nikasema hawa mashangazi wana kazi kubwa, mabinti ni juu lenu kuwakumbatia na kuwaombea dua, kwa sababu wamekuleteeni kitu ambacho kwenu ni muhimu sana sana sana. Mwenyezi Mungu awe mbele kunako haya. Mumo kwenye umri au kwenye dunia ambayo inaitwa dunia ya wenda wazimu. Ndio hii dunia ambayo mwemo, dunia ya wenda wazimu. Hii dunia wa dunia ya wenda wazimu namna gani? Dunia ya wenda wazimu ndio hawa hawa ambao tuna nani nao mabinti zetu na kadhalika na hivyo. Wanazoni wakatazama wakasema, ulimwengu wa wenda wazimu ni huu ulimwengu mmo ndani yake. Wenda wazimu namna gani? Tizama uone nukta moja na pointi ya wenda wazimu. Binti anakaa ndani chumbani na labda amekusha tazama, niko salama, hakuna vurugu inaweza kunifumania ghafla kwa hili ninataka kulifanya, na ana kijana anamvuruga pembeni. Unaona, anakaa binti kama alivyozaliwa chumbani, a'udhu billah, kama alivyozaliwa, sawa. Alafu anaiweka simu, zina maoption yake, anaiweka simu, inamkamata. Mambo ya ajabu, mambo ya ajabu, kama alivyozaliwa. Halafu tayari kamaliza hilo, ile video yake si ajabu, potelea mbali, inaruka duniani kwenda duniani. Huyu ni uenda wazimu. Uenda wazimu namna gani? Wewe umefunga mlango, unajirekodi vitu vichafu kama hivyo, lakini mlango umemfungia nani? Mlango umemfungia labda kaka yako pale nyumbani, baba yako na mama, wasijui unachokifanya chumbani. Alafu baadaye kile umechokifanya umeficha watu watatu wa nyumbani, kinazagaa kwenye mamilioni ya watu duniani. Wewe si mwenda wazimu? Unauona uenda wazimu. Sasa ulifichama nini? Kama umejificha kwa watu wa hapa nyumbani wasioni chenye nimo yemo, alafu kitatoka dunia nzima. Huyo binti ni mwenda wazimu, akili hamna, mwenda wazimu. Halafu anaweza kuwa matarajio yake sio kusema kitoke dunia nzima. Ana malengo, labda kijana yule kamshinda, ndo anaita penzi lao limekwenda hivyo, unaona, nikamatie video ni nani hivyo na nini, lakini uichunge uhifadhi, wana nani nani zao, anakwenda anaporomoka, shaitani anamnani, anadai mpenzi wangu huyo, anamwagizia vitu vichafu kama hivyo, anakwenda. Lakini hekima inasema ahbib habibaka haunama asa an yakuna baghidaka yaumama, mpende mpenzi wako kiasi, kuwa na reserve. Siku moja anaweza kuwa hakuna unayemchukia duniani kama yeye. Wanazoni wanafahamisha hivyo. Mpende mpenzi wako kiasi cha mapenzi, siku moja anaweza kuwa adui yako ukashangazwa na hilo. Kwa hiyo kumalizia mapenzi yako kwake inaweza kukusumbua baadaye. Asa an yakuna baghidaka yaumama. Sasa ndio changamoto. Tunashukuru. Asante inshallah.
Kuwa sasa adui yako siku moja, eh? Na kulikusha agizwa vitu kama hivyo, uone itakukosi sana. Unajiweka kwenye ulimwengu gani? Uone imekuwa shida na tatizo, imekuwa shida na tatizo. Utajifunza namna gani unafuta zile video kwenye dhakira yake, na imekuwa ngumu, haliwezekani. Kesho kesho kutwa unakwenda kuwa mama wa watoto, unakwenda kuwa mama wa familia. Hautoendelea kuwa hivyo, lakini unakuwa mama wa familia, na labda katika familia yako mle mna watoto, alhamdulillah, watoto wa msikitini, mabinti wakikaa wana hivyo. Mama, video zako sasa umekuwa mama zilihifadhika, na labda siku moja ukashindwa duniani, mtu tu amezuka kaichukua hiyo, imezuka tena duniani, na wewe umekwisha kuwa wakati huo mama wa nikabu nzuri, mama wa jilbabu nzuri, video hiyo inatembea duniani. Wewe mwenyewe unajiweka mazingira magumu, unajiweka mazingira mazito sana, vitu ambavyo vitakukosi baadaye, utashindwa kupata suluhisho. Utaomba labda ninywe sumu niondoke, ile imamu amesema wakuntu nasi ya mansia, nisahauke kabisa kwenye dunia. Kwa hiyo mtu unajikuta vitu vya namna hiyo. Mabinti, nendeni nendeni vizuri, tujikute tunatembea kwenye hewa Mola wetu Allah subhanahu wa ta'ala. Unaweza kwenda na mwenendo huo, halafu jitazame kidini siku ya Kiyama, Mwenyezi Mungu akikusimamisha na huyu utakuwa nafasi gani? Akikusimamisha na huyu siku ya Kiyama utakuwa nafasi gani? Yupo mtu anaitwa Ata ibn Abi Rabah, Ata ibn Abi Rabah, Ata. Alafu na mwingine anaitwa Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, Mwenyezi Mungu aridhie. Huyu Ata ni katika watu wanaitwa matabiina, manake ni watu ambao hawajamdiriki Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini wamediriki wazee waliowahi kuishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndiyo Ata. Alafu yuko na mtu amemdiriki Mtume anaitwa Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhu. Abdallah wamekaa na Ata kwenye kijiwe chao wanazungumza barabarani. Ghafla Abdullah ibn Abbas akamwambia Ata, ala uriaka mraatan min ahli aljanna, nikuonyeshe mama katika watu wa peponi. Ata akasema he, unangoja kuniuliza nionyeshe ni nani mtu wa peponi? Ake jambo linatisha kubwa. Hawa wameishi na Mtume, waliona mengi kwa Mtume, waliambiwa mengi. Ananambia mimi kijana wa juzi nikuonyeshe mtu katika watu wa peponi. Hawa wameleleka, ulimi wao hautanii mambo ya hovyo. Hata akamwambia nionyeshe. Abdullah ibn Abbas akamwambia hadhihi almar'atu sauda, huyu mama unamuona anapita mbele yetu, mama mweusi huyo ni mtu wa peponi. Hata anatazama akasema alhamdulillah, Allahu akbar. Abdallah ni mtu wa peponi? Akamwambia ndiyo, mtu wa peponi. Ehe, kisa chake kikoje? Akasema hadhihi almar'a atati nabiyya sallallahu alaihi wasallam, huyu mama nyuma kule iko siku alimjia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akapiga goti mbele ya Mtume akamwambia Rasulullah, ye Mtume wa Mungu, nimeletwa kwa mambo mawili, inni usra'u wa atakashafu, mimi huwa ninaanguka kifafa, halafu ninapoanguka kifafa nguo zinaruka. Wakati fulani ile hali fahamu yangu inarudi, najikuta nguo zilinipembuka, labda kuna waliopita waliniona. Kisaikolojia naathirika, nina gonjwa la kuanguka, halafu na nikianguka nguo zinaniruka. Mtume akamtazama akamwambia, mama, nikusaidie nini? Yule mama akamwambia, fatu Allah ali, nimekuja uniombee kwa Allah kwanza nipone hilo gonjwa, niondoke ndani ya hilo tatizo. Mtume wa Mungu nisaidie. Mtume akamtazama huyu mama akamwambia, sikiliza mama, nikwambie, inshiti, kama utataka swabarti, subiri gonjwa lako uende nalo mpaka kufa nalo, kisha unayo pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Subiri, ukisubiri hilo gonjwa ukaendelea nalo, una pepo ya Allah. Na iwapo utataka ni kuombee dua, basi liondoke, halafu pepo uitafute kwa juhudi zingine. Huyu mama akasema ninasubiri. Unaona wanavyoipenda pepo, nasubiri.
niipate hiyo pepo. Mtume akasema basi tumemaliza agenda. Huyo mama akaambia Mtume, bado sijamaliza, niombee ini atakashafu, gonjwa langu la kuanguka nibaki nalo ili nipate hiyo pepo, lakini nitapoanguka Mwenyezi Mungu anisaidie nguo zangu nianguke vizuri, nguo zisiniruki, pamoja na kuwa sina fahamu, nibaki katika sitara yangu. Ukiamshwa siku ya Kiyama na huyu utajibu nini? Akili timamu, hujasibiwa na hilo gonjwa, chumbani mwenyewe unajipembua. Ukisimamishwa na huyu utajibu nini? Inni atakashafu, Mtume wa Mungu, nikianguka nguo zinaruka, nianguke naridhia hilo nipate hiyo ahadi ya pepo, lakini nikianguka Mungu anisaidie nisiaibike kwa nguo kunivuka. Huyu mama Abdullah ibn Abbas anamwambia Ata, mtu wa peponi, akaondoka amevumilia lile gonjwa abakie nalo. Ndio huyu mama alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unaona hali inakwenda ni hiyo. Mabinti, namalizia, kinachotakiwa kwenu mabadiliko. Hey, alhamdulillah, sale nzima hii ni ishara njema, mabadiliko na yanawezekana. Hawa mashangazi Mwenyezi Mungu awalipe kheri. Hata mifano ya Kiswahili na ipo tunaishi nayo. Ubao umekwisha kauka kabisa, ulikauka alafu umepinda, huyo kunyoka si rahisi, lakini ubao bado mbichi mbichi umepinda, wakiweka juu yake mawe ya kilo, siku moja mbili, wiki, wakija kutoa yale mawe wanaukuta kidogo ulifata mstari umenyoka. Hawa mashangazi walilenga huko, na ndio maana hawakushindwa kutafutana wakongwe wabibikizie, njooni tunyoshane. Washinda huko, ubao umeisha kauka. Acha tafute wale wenye ubao bado mbichi, tunaweza kugangaganga mwenye 20 tukaokoa 15 angalau, alhamdulillah. Wakaitwa mabinti, wanapigiwa mfano. Ubao bado mbichi, mabadiliko yanawezekana, yanawezekana. Yuko mtu mmoja, huyo jamaa ni waziri wa nchi fulani, nisitaje nchi, kama bado yuko hai, Mungu ndio anajua. Mada ya mabadiliko, anasema hivi: mimi nimesoma na mtu mmoja university ya Makerere, Makerere University pale Kampala. Masomo yangu nimediriki nao, na baada ya Makerere nikawa nimepata mimi bahati ya kuendeleza masomo yangu shahada zingine Ulaya nje, nikarudi nchini kwangu, na kila mmoja pale shuleni kamalizia pale Mungu alivyomtakia kumaliza, akarudi nyumbani kwao. Tumesoma na jamaa fulani wa nchi fulani. Siku moja nimekaa kwenye habari, niko nafata habari kwenye TV yangu barazani, naona ile nchi wanazungumza habari zake, halafu akaashiria wizara ya mambo fulani, waziri wake akaja kutokea jina lile lile la yule jamaa nilisomaga naye Makerere. Unaona, kawa waziri kwenye ile nchi yake, pamoja na kuwa tumekuwa umri umekwenda. Nikamtizama huyu jamaa, yeye ni huyu tulisomaga naye Makerere. Unaona, huyu waziri akasahau kitu kimoja, akasema neno antukaa hii nchi nchi imezama, kama huyu ni ministri kwa hii nani, huyu alikuwa hakuna bumbafu masomo kama yeye. Unaona, hakuna mpumbafu masomo kama yeye, halafu amekuwa waziri nchini, hii nchi haina wasomi. Akasahau, lakini nyuma akajirudi katika risala yake, ndo akaandika hilo, nilisahau kitu kimoja, nilisahau kwamba tunaweza kuwa naye alikuwa hafati, labda kuna kitu ameshika njia fulani inamfanya kutometrize vizuri visomo vyake. Tulivyoachana mimi namjua kwa sifa hiyo, nikaenda Maulaya na hivyo, huenda siku moja alikaa akatazama chini, akapata mnasihi, akamnasihi, akaamua kubadilika. Alivyobadilika na akawa mtu wa akili nyingi. Unaona, mimi nikamhukumu kule, kumbe mtu anaweza kufanya nini? Anaweza kubadilika. Sawa. Mimi nimeonana naye wakati labda kuna kitu kinamsumbua kisaikolojia mwa akili, Nikamhukumu kwa hilo. Kumbe labda wakati tumeachana baadaye alijikosoa, akachukua njia zingine na yale masomo akaanza kuyadhibiti vizuri, na akajikuta amekuwa nani? Amekuwa waziri. Hali inakwenda ni hiyo, mabadiliko yanawezekana. Mabadiliko wanazuoni wanafahamisha ni mfano wa swaumu, mfano wa kidini. Swaumu si leo yule ambaye amelala jana na hivyo akaamka, anajua kesho ni kula, akaamka leo ni kula, saa hizi anaanza kuhangaika njaa kama hajapata chai, njaa, kwa sababu alilala ameseti mwakili kuwa kesho kuna kula. Sasa ubongo unamuomba kula kwa sababu aliseti kula, lakini akilala mwakili, ndio mtume wetu akaja kufahamisha nia, umuhimu wa nia. Unaona, inakutengeneza kisaikolojia. Kesho nina swaumu sunna, na mtu akilala amenuia na swaumu, akiamka hamu ya chai hana, saa 6 inapita mpaka jioni inaingia, kwa sababu aliseti mwakili kuwa kesho ni kitu fulani. Mabadiliko. Ameesha anazoea kula, lakini akaamua naibadili nafsi yangu, kesho swaumu, na anaiweza swaumu kwa sababu aliamua tu mabadiliko. Ubongo huu madakta wetu akina Dr. Sudi wanayajua mengi, una vyumba na vyumba ndani ya ubongo. Kuna chumba wewe ukiwaza kitu inapokea kile kitu, inakipokea, alafu inakitazama kilo zake, amekiagiza humu kina kilo ngapi? E bana, huyu jamaa amekiagiza kaazimia kabisa, unakisukuma kwenye chumba cha maazimio. Huyu jamaa ameazimia, yuko serious kabisa katika maamuzi yake, kule inaweka back tayari, hakuna kula. Kwa hiyo mwili wote unafika unapewa ujumbe, hakuna kula, tumbo linafahamishwa hakuna kula nini, hakuna kula, na mtu anazoea hakuna kula. Ni mabadiliko tu, ni mtu kuseti kwenye ubongo wake na amua mabadiliko, kukaa najitazama, mimi ni nani, kwa nini niko hivi, kwa nini hivyo, naamua kubadilika. Na akiamua kubadilika, ubongo ule wa maazimio ukapokea maazimio ya kweli, huwa anaamua kubadilika, mabadiliko yanawezekana. Na binti kesho watu wakamuona ni binti mwingine, sio yule watu walizoea. Hali inakwenda hivi. Kwa hiyo mabadiliko ni jambo ambalo linafanya nini, linawezekana. Tazama hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi kutoka kwa Anas bin Malik radhiallahu anhu, ameipokea Imamu Muslim. Anasema Mtume, man ala, yule ambaye atalea jariyataini, mabinti wawili, mabinti wawili wakaenda akawalea malezi mazuri sana kidini mpaka wakawa baligh, wakainukia, wakaenda wakaonekana mfano wako vizuri kwa malezi ameyafanya huyo. Mtume anasema huyo na mimi hivi ndani ya pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, mimi na yeye peponi. Amewalea wale mabinti akawabeba. Kwa nini mtume wa Mungu hajasema vijana wawili, akasema mabinti wawili? Kama vile anauona ulimwengu kwenye tunakwenda, mabinti itakuwa ni mtihani mkubwa. Mtume akasema ataibahatika kuwalea mabinti wawili, akawabeba vizuri, akenda nao salama, wakanyooka wale mabinti, ninamdhamini kuwa naye pamoja ndani ya pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mabinti, ni matarajio yetu insha Allahu taala, kupitia mashangazi tutapata baadaye mabinti wanasotwa kidole, alhamdulillah, kidole kizuri. Narudi kukuombeni, wakumbatieni hao, muwatafute hao ambao wao wamekuja kujiweka mbele yenu kabla nyie hamjawahitaji. Mwenyezi Mungu awalipe kheri, wafuateni, kaeni mbele yao sana, inshallah faida mtakuja kufanya nini? Faida mtakuja kuziona baadaye. Allah tuamwomba tuweke katika waja wake wanaosikia mafunzo yake, wanafuata yote maamrisho na wanaacha yote makatazo. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Sallallahu wasallam wa baraka ala sayyidina Muhammad. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shamsuddin TV, nuru kwa umma, ni TV njema yaelekezana kwa mema, inatoa mwanga vyema. Usikosi kufuatilia yanayozungumzwa ni yake jalia, ili moyo wako upate kutulia.